Akizungumza katika eneo la Kangema katika kaunti ya Murang'a wakati wa uzinduzi wa vyumba vipya katika mahakama ya Kangema, Jaji Maraga ameeleza umuhimu wa kusuluhisha kesi zisizo na uzito nje ya mahakama katika juhudi za kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani. Katika juhudi za kufanikisha hilo, mahakama imetenga takriban shilingi bilioni 8 ili kujenga jumla ya koti ndogo 48 kote nchini.
Tuwe na high court kwa kila county. Nikisema high court itakuwa ile koti ya mashamba, itakuwa ile koti ya employment na high court yenyewe.
Jaji Maraga pia ameeleza lengo la kufungua mahakama mpya katika eneo la Kenol ili kupunguza msongamano kwenye mahakama ya Kigumo na ile ya Murang'a.
The Constitution recognizes that quite a number of cases are resolved, disputes are resolved even at home. And the main reason why we are so keen about arbitration is because in arbitration or court annexed mediation, the parties themselves are encouraged to get a solution.
Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ameahidi kuwa serikali ya kaunti ya Murang'a itasaidia katika kusuluhisha kesi ndogo na pia kutoa uwanja wa kujengea majengo ya mahakama kuu.
So I want to commit that the county government will put in some budget behind it. Through your office, you put some budget behind it. We syndicate the budget and might be in the shortest time possible. Requesting might be in the next 3 or so months. We don't have the program and we see what we can do by next year.
Hatua hiyo imepokelewa vyema na viongozi wa eneo hilo akiwemo mwakilishi wa kike Bi Sabina Chege pamoja na mbunge wa Kangema Muturi Kigano.
But it is also important that that justice is delivered swiftly.
We are now advocating for breastfeeding friendly facilities where we can be able to have our mothers, when they come to the session, they can be able to breastfeed their children, their small babies, or even change nappies.
Ujenzi na uzinduzi wa chumba hiki cha mahakama ni ishara kwamba idara ya mahakama i tayari kuendelea kutoa huduma kwa Wakenya. Alfred Maina, K24 Wikendi, kutoka kaunti ya Murang'a.